Mama hapa hayupo, ila kama mna maagizo, mazungumzo nini, nipo kwa ajili yake.
Aliniambia nende nikazungumze na Mfiwa ili nipate kumfahamisha kila kitu na nimlete hapa. Sasa ndo huyu nimemleta hapa.
Ah. Wewe dada, sisi nikuite dada, sisi nikuite mankubwa, sisi nikuiteje? Unanichanganya. Mbona wewe unakuwa sijui nikuweke katika kipengele gani, ila nikwambie tu moja kwa moja. Umeona? Haina haja ya kuhangaika sana. Huyu anahusika kwenye kifo cha mwanao.
Ina maana Mama Siwa umenileta hapa kunithibitishia kwamba wewe ndio mhusika.
We baba, mimi ndo mhusika?
Ah, unataka kukataa saa hizi? Sasa mimi mama kaniambia kila kitu kwamba huyu anahusika. Kama tena wewe mpopotoe. Kama
Usiku wa kimya, kuna siri iliyozikwa, na leo Siwa itafunua kila kitu.
Ulidhani sitasikia wala kujua hata kama umekaa kimya?
Kujua nini au kusikia nini labda?
Kuna vitu vingine ukiongea vinaweza vikaleta matatizo.
Mbona sikuelewi? Unazunguka unazunguka. Hebu niambie nikuelewe kitu kimoja. Nini?
Nimesikia wewe ndio umesema mama yake Siwa ndo kamuua Chumvi baada ya kuja msiba.
Hata kama mdogo wangu ungekupo ungefanyaje? Mtu kaja na hali ya wasiwasi, hata ungekupo ungemshuku tu lazima.
Ona sasa mama yake Siwa akapata matatizo.
Eh? Ina maana shangazi yake Chumvi tayari kashasababisha, ina maana sijaelewa.
Sijajua. Wewe haukuamua kunishirikisha, ila mimi nimekushirikisha.
Yaani kinachonichanganya ni jinsi nilivyokukuta. Eh? Hali yako ukiwa umeanguka chini na umepoteza ufahamu. Kwani ni nini kimekukuta?
Kaka, huwezi amini. Mtu ambaye nilomtegemea na ambaye ameahidi atanisaidia, na yeye ndio huyo huyo ambaye amenigeuka.
Eh? Amekugeukaje? Amekugeukaje? Nani huyo?
Si unamfahamu huyo Mama Nyasimbo, huyo mganga wa hapo nyuma?
Mama Nyasimbo?
Basi ndio yeye. Yeye aliniahidi kwamba atanisaidia na ataniambia ukweli kuhusu kifo cha mwanetu Siwa. Kwamba yeye anafahamu kila kitu. Anamaanisha kwamba kifo cha Siwa hakikuwa kifo cha kawaida. Baada ya kuniambia hivyo, na akaniambia pia hapa mtaani kwetu kuna msiba utatokea tena.
Baba, kwani hii ni nini? Mbona sijaelewa? Mbona unanichanganya? Unanivuruga?
Mwanangu, nisikilize kwa makini. Watu wote wanajua wewe umekufa. Hakuna mtu ambaye anajua kama wewe uko hai. Na hayo ni majivu ya wewe ambayo umepata kwa ajali ya moto.
Dakika za jioni. Mambo. Mbona sikuelewi baba? Eh?
Mbona bado unanichanganya? Unanivuruga, vuruga, vuruga, bado sikuelewi kabisa. Yaani mimi nimekufa?
Na ukitokea huo msiba, kabla kwenda kuzika, mimi niende kwake. Kaka, na mimi nikafanya hivyo kama alivyoniambia.
Sasa yeye anaweza kujuaje jamani? Ye, sasa na wewe mbona hata hukuchukua jukumu la kuja kutujulisha sisi ambao ni wakubwa wako, eh? Hata kuja kutuambia tu tujue dondoo, kona wewe ukaenda kumwambia.
Kwanza naomba nisamee, maana nilichukua tu jukumu mimi mwenyewe juu juu bila kuwashirikisha ndugu zangu, nikafanya hivyo. Na ndipo nilipoamua kumchukua mfiwa na kumpeleka nyumbani kwake. Lakini sasa wakati nimefika nyumbani kwake, sikufanikiwa kumkuta yeye mwenyewe. Nilimkuta yule mwanae Kudura yule. Nilipofika pale nikamueleza kama mamake alivyoniagiza. Sasa alichokifanya yule mtoto, amesema kwamba mama yake amemwambia aje kutupa majibu kwamba mimi hapa ndio nilosababisha kifo cha Chumvi Nyingi.
Yaani wewe tena ndio umesababisha? Sawa, mimi nimekuelewa. Hebu kwanza mimi nakuja kwanza.
Usiku wa kimya.
Kaka, sasa unakwenda wapi? Usije ukachokoza tena balaa lingine kaka, katukuta makubwa zaidi kakaangu.
Hivi uliona body language yangu? Who make sense? To die? Hujachanganyikiwa? Eh? Mimi ni mwana moto? Eh? Ah. Huu chulo. Lengo lako ni nini?
Naomba unisikilize. Nilishakwambia kwamba wewe hapa ni lazima uweze kutolewa sadaka, na sadaka hiyo ni lazima iweze kufanyika katika mji huu. Uzuri ni kwamba baba yako amefika na maelezo yote atakupa baba yako. Ewa.
Katika mkataba ambaye tumekubaliana, nilikuwepo mimi, huyu bwana na marehemu bibi yako. Marehemu bibi yako akasema nitakavyokufa mimi, basi ikifika miaka 3 mjukuu wangu anifuate arisi kifo changu. Kwa hiyo wewe unarisi kifo cha bibi yako. Hakuna namna, ujanja hivi na hivi na hivi, yani hapo hakuna namna. Hili limekuvaa na ulikubali, ndivyo lilivyo. Hata nilivyokutuma uje huku ilikuwa sababu ya wewe ufikie hivi.
We shetani kweli we?
Habari yako?
Salama, za kwako?
Salama. Pia samahani kwa kukulia muda wako. By the way, naitwa Shunda Mshundi ya Wana. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ase au Asembo.
Nikikutazama taswira yako haijapotea katika mboni za macho yangu. Bila shaka tulikutana msibani.
Msibani? Kwenye msiba wa nani?
Ala, ni msiba unaonihusu kabisa. Msiba wa mpwa wangu Chumvi Nyingi.
Mbona unaniogopa alafu unataka kukimbia wakati mimi naamini wewe ndo msaada wangu?
Mambo. Na msaada gani mimi? Eh? Mimi mwenyewe natafuta msaada. Hapa nimekwama.
Sina msaada wa aina yoyote. Je, umenielewa? Au wewe ndo wale wale mlionikata? Ndo wale wale?
Ni wale wale kivipi? Au ni wale watu walionileta siku ile usiku?
Ni nani au unazungumzia?
Mmoja alikuwa bonge bonge hivi na mwingine anaitwa Balabule.
Ah, Chumvi Nyingi. Sasa mimi na Chumvi Nyingi tulikuwa hivi. Tulishibana sana. Kumbe ndo mpwa wako?
Mimi ni mjomba wake na marehemu Chumvi Nyingi. Kumbe mnajuana. Sasa wewe unakaa wapi?
Hata sikai mbali sana, hapo tu. Tungeongozana ningeenda kuonyesha.
Labda maeneo gani hivi?
Habari zenu jamani.
Salama.
Sawa, mimi nadhani mengine tutaongea zaidi. Ngoja kwanza nikapaone. Si unaona njia ishakuwa kubwa, watu wanapita. Wasije wakasikiliza baadhi ya maneno ambayo hawayahusu. Haya nakufaa wewe tu.
Huyu Balabule anaogopeka sana. Lakini kulikuwa na vijana wengine nao. Cha kushangaza zaidi katika hilo kundi pia na kipenzi changu Siwa alikuwepo. Siwa!
We, halo, acha balaa hiyo. Unachezea moto huo. Yule binti mimi namjua. Nimemuona kwa macho yangu ya nyama live akiwa na nguo nyeupe, amejipangaza pangaza sijui na nini meupe meupe kama ndondocha. Bila shaka atakuwa mzukule. Na sio yeye tu, hadi sisi hapa.
Inawezekana kuwa msukule kwa sababu hata huko mimi nilipotoka kwa taarifa tulizokuwa nazo amefariki. Na nimemuona karibia mara tatu mara nne namuona anatokea tokea. Sasa nashangaa tena namuona anaingia mule ndani. Ina maana hata mimi pia ni msukule?
Hapa nikuulize wewe.
Usiku wa kimya, kuna siri iliyozikwa, na leo Siwa itafunua kila kitu. Kivuli kinanifuata kila hatua, mioyo ya watu imejaa majeraha. Nilitafuta kweli kwenye giza.
Yaani bora tumekutana hapa, tumekutana hapa. Maana nilikuwa nakuja kwako, na mara ya kwanza nilikuja kwako nikakuta dadangu ameanguka kwako, ameanguka kwako. Nilipojaribu kuita pale nikakuta hakuna mtu. Na dadangu akiwa amepoteza ufahamu. Na ndipo nilipomchukua dada yangu na kwenda naye nyumbani.
Alianguka nyumbani kwangu? Kilimkuta nini? Lakini pia nyumbani pangu hapakuwa na mtu, kwa maana Kudula si mkaaji sana wa nyumbani.
Karibu Shunda, hapa ndo nyumbani.
Haya, kumbe ndio hapa. Twende ndani basi.
Kwenda ndani uongo Shunda, nisikufiche. Yaani mimi na dadangu huyo ana maswali mengi. Sasa kwa mfano akatokea akaniuliza wewe ni nani, nitamjibu nini?
Ala, kumbe dada yupo. Basi sawa. Lakini si umenielewa?
Kukuelewa nini Shunda?
Ala. Wewe si mtu mzima jamani, eh? Na maana tulivyotoka kote kule, mguu mosi, mguu pili, nahitaji kupafahamu unapoishi. Dhamira yangu bado hujajua jamani. Wewe mtu mzima bwana, come on. Kiufupi ni kwamba mimi nimetokea kupenda. Nahitaji uwe mpenzi wangu.
Oh, sawa.
Ila huyo Kudula unayemzungumzia huyo ndo alimwambia dada yangu kwamba wewe umemwambia yeye ndo msababishaji wa kifo cha Chumvi.
Mimi mbona sijaongea na Kudula? Ila nimekumbuka.
Kijana kama mimi kushindana na mtu mzima kama wewe, kwangu naamini ni suna. Lakini au basi mtu mzima kama wewe ukishindana na kijana kama mimi, huo ni umwamwa.
Nitaacha kukufuatilia ukifanya maendeleo, lakini ukiendelea kufanya mila za kizamani za kuchukua watu na kuwafanya misukule, nitaendelea kukufuatilia.
Mama Nyasimbo, huo uzamani unaosema wewe, mimi nimeurisi kwa mababu zangu ambao hao ni kizazi cha zamani. Sitaweza kuacha. Sitaweza kuacha mila na tamaduni walizonifundisha au wazee wangu wa zamani. Kwa swala mimi kuacha uzamani, sawa.
Nimekuelewa. Ila tutaona kati ya mimi na wewe nani aliyeanza kuliona jua. Sijui umenielewa, ishi nalo hilo.
Itafahamika na itajulikana.
Ila nenda kamwambie Mama Siwa kuna jambo linaendelea. Mimi nitakuja nyumbani kwake. Kwa heri.
Usiku wa kimya, kuna siri iliyozikwa, na leo Siwa itafunua kila kitu. Kivuli kinanifuata kila hatua, mioyo ya watu imejaa majeraha.
Na si wewe wangu tu, bali nami niwe wako pia, kama utojali. Lakini
Ndo kwanza tumefahamiana. Mambo mazuri hayataki haraka. Embu tulia, nipe muda kidogo, mambo yote yatakaa sawa.
Ni kweli, lakini pia chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Kwa nini niuzunguke mbuyu wakati shortcut ipo? Nielewe bwana. Sawa, mimi nitakupa nafasi, lakini fanya ima mambo yawe barabara, unijibu kwa wakati.
Wala hata usijali, kuwa na amani. Kwaheri Shunda.
Okay, see you next time.
Kwenye mavumbi tumesimama.
Uliyokuta wapi?
Nimeiokota mlangoni. Baada ya kuifungua na kuisoma, nikakuta lugha tofauti. Ndio maana nimeamua kukuletea.
Sawa. Lakini aliandika ujumbe huu. Tunasemaga macho macho. Nimeshamtambua. Atakavyotaka na mimi pia nataka hivyo hivyo. Kuba mbinyu. Alikuona nani kipindi ambacho unaiokota hii barua?
Acha.
Mioyo ya watu imejaa majeraha. Nilitafuta kweli kwenye giza, nikakuta mwanga ukiniita. Nani atasimama wakati dunia yote inanigeuka? Sauti